Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Kwa mara ya kwanza leo nimetamani ningekuwa na boyfriend au ningekuwa na mume, kwa sababu kuna mtu na shida naye za kibiashara kwa muda mrefu sana, amenisumbua mno mno. Yaani kuna wakati mpaka natamani kufanya press conference, hata serikali ijue au wateja wangu wajue, lakini naona bado najisikia kwamba ni vyema wakati mwingine kulinda brand ya mtu kwa sababu naye ameitengeneza kufika alipo. Kwa hiyo tunajaribu kuona namna gani ambavyo tutasaidiana kufikia hatua fulani, kwa sababu wote tunakosea, lakini pia tunaweza kupata nafasi ya kufanya vizuri tena. Sasa hizi naenda kwenye meeting naye baada ya mabishano ya muda mrefu. Basi nimewapigia simu kaka zangu watatu wanisindikize, kila mtu yuko busy. Nimetamani ningekuwa na boyfriend hapa Dar, au ningekuwa nimeolewa, mume wangu aende akanisimamie. Hata huyu mwanaume ambaye amenidharau kwa kipindi kirefu kwenye upande wa biashara anipe heshima kidogo ambayo nastahili kupata, kuheshimu haso zangu, nguvu zangu na wanamke wangu. Nimekuwa kwenye matatizo ya kibiashara for a very long time now, karibia miezi 4 mfululizo, lakini leo nisipofika mwafaka wa kitu ambacho nakifuatilia, things will be very bad, very bad. Yeah. Of course siko single, lakini Baba Lee yuko mbali sana, and na hii corona tegemee kuonana anytime soon. Who knows, maybe 1 or 2 years later. Mahusiano ya mbali magumu sana. Ni kama niko single. Yeah, kind of. But today kweli nimejisikia kabisa ningekuwa nimetamani kuwa na mume ama boyfriend. So to boyfriend, boyfriend to boyfriend, pita njia, no. Very serious mahusiano. I think it's about time ya mimi kutafuta mtu. Yeah. Kwa sababu nafikiri nahitaji emotional, physical, mental,